Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukaribisha ndugu mtazamaji popote unapotazama katika chaneli yetu ya Nguvu ya Maono. Siku ya leo nataka tukajifunze somo la sema uzuri wako ulionao, uzuri ulionao usikufanye ukaanguka kwenye dhambi. Watu wengi uzuri walionao, shape walizonazo zinawaangusha kwenye dhambi. Ukisoma kwenye Biblia kuna kijana alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu yeye alitambua uzuri wake, ule uzuri aliokuwa nao haukumfanya yeye akaanguka katika dhambi. Kwa hiyo hata wewe ni ndugu mtazamaji, popote unaponitazama, uzuri ulionao usikufanye ukaanguka kwenye dhambi. Shape ulionayo isikufanye ukaanguka kwenye dhambi. Uensamu ulionao usikufanye ukaanguka kwenye dhambi. Napenda nataka nikaongelee maadui watatu ambao unatakiwa wafahamu, na ukiwafahamu utashinda kabisa na itakusaidia kufika kwenye maono yako. Adui wa kwanza ni mwili wako. Watu wengi wakiangalia mimi, akijiangalia kwenye kioo anajiona mimi ndo mzuri, mimi ndo mimi. Ule uzuri unamfanya anaanguka kwenye dhambi, anapoteza kusudi la Mungu, anashindwa kufika kwenye maono yake. Ukiangalia hata unajua una bibi, najua una babu, hata babu yako aliwahi kuwa kijana kama wewe. Hata bibi yako aliwahi kuwa kijana kama wewe. Lakini siku ya leo ukimwangalia bibi hata makeup haikai usoni. Kwa hiyo tambua hata huo uzuri una expire date yake. Timiza kusudi la Mungu. Adui wa pili unatakiwa kumfahamu ni dunia. Ukitaka kufanikiwa lazima uishinde dunia. Ukitaka kufanikiwa lazima ushinde huyo adui dunia. Maana yake usiishi kwa kufuata system ya dunia hii. Usiishi kwa kukopi na kupesti. Usiishi kwa kumkopi sijui mimi nataka niwe kama mtu fulani au mwigizaji fulani. Kuna maisha ambayo ni unique. Ukitaka kufanikiwa usiishi maisha ya kukopi na kupesti. Usifuatishe dunia hii. Na jambo lingine, adui wa tatu ambao unatakiwa kumfahamu ni shetani. Ukitaka kushinda maadui, watu wengi unakuta tatizo ni yeye, anaanza unajua bwana, shetani alinipitia, alikupitia mkaenda wapi? Ukisoma kwenye Biblia Yesu anasema, Mungu anasema msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo haya ni maadui watatu ambao ukitaka kufanikiwa ni lazima wajue. Ukitaka kufika mbali ni lazima wajue. Usiringe na shape ulionao, usiringe na uzuri ulionao. Uzuri ulionao usikufanye wewe ukapoteza mwelekeo. Uzuri ulionao usikufanye wewe ukapotea kwenye kusudi la Mungu. Tambue ni mzuri na huo uzuri wako una expire date yake. Mwambie ndugu mtazamaji, uzuri ulionao usikufanye ukapoteza kusudi la Mungu. Mungu akubariki sana kwa kutumia muda wako kujiangalia, kujifunza somo hili. Mungu akubariki sana, na ni maombi yangu ufanikiwe ufike mbali katika jina la Yesu. Amen.